Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ndugu zanguni katika iman, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwezesha tukaweza kuiwahi mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tupate kusamehewa madhambi zetu na atuwafikie tufanye yale ambayo yanayomridhisha. Ahibati fillah, insha Allah tutaanza silsila za ahadith al-Qudsiyah. Ahadith al-Qudsiyah ni ahadith ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye azungumza na waja wake na Mtume sallallahu alayhi wasallam atusimulia, tofauti na Qur'an. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu vile vile, lakini ahadith al-Qudsi maneno ya Mwenyezi Mungu lakini kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tofauti ni kwamba ahadithi al-Qudsi unapofunga swala huwezi kusoma, lakini Qur'ani waweza kusoma. Ahibati fillah, hadithi tutachukua moja moja kulingana na wakati namna itakavyoturuhusu. Hadithi leo tutaanza jilsa yetu na hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, hadithi al-Qudsi, hadithi iliyopokewa na Imam Muslim fi sahihi wa ghaira. Hadithi hii yuqal annahu a'zamu hadithin ruya an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, hadithi bora zaidi iliyopokewa kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqila annahu arja hadith, hakuna hadithi yenye kumpatia mtu moyo na kumpatia mtu rajaa na kumpatia mtu matumaini kwa Mola wake kama hadithi hii, hakuna mfano wake, wanasema ulama. Hadithi hii anayetusimulia ni Abi Dharr al-Ghifari Jundub ibn Junada radhiyallahu anhu, na husemekana huyu Abi Dharr al-Ghifari kando na kuwa minas sabiqin al-awwalin, katika miongoni wa kwanza masahaba waliosilimu, husemekana yeye ndo mtu wa nne au watano aliyesilimu baada masahaba wengine kina Abubakar na wengine. Ahibati fillah, Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu hujulikana kwa shujaa, ajulikana kwa ushujaa aliyokuwa nayo, kwa sababu husemekana yeye pia ndo mtu wa kwanza aliyetangaza Uislamu kwa uwazi katika mji mtukufu wa Makka pindi Makuraish walipokuwa wao ndo wanapotawala. Kando na hayo pia yeye alikuwa ni katika masahabi ambao waliohudhuria ghazwati Uhud na ghazwati Badr wa ghairi. Alikuwa akijulikana kwa zuhud, alikuwa ni mtu ambaye dunia haina thamani kwake, alikuwa akijulikana kwa ibada zake. Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu atusimulia kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fima yarwi an rabbih, Mtume nukuu kutoka Mola wake asema, Allah asema katika hadithi hii, hadithi al-Qudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu. Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma, kwa hakika mimi nimeharamisha dhulma, ala nafsi, juu ya nafsi yangu. Bimaana Mwenyezi Mungu haezi kumdhulumu yoyote, si ati kwamba hashindwi, yaweza, lakini kwa rahma zake na kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu amejiharamishia kwamba atamdhulumu mja. Kila mmoja atalipwa kulingana na amali zake, hakuna atakayebebeshwa asiyoyaweza katika dunia, na akhera hakuna mtu atayepewa adhabu kwa dhambi ambalo hakulifanya au hakusababisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema, inni haramtu dhulma ala nafsi, kufanya dhulma ni haramu kwangu, waja'altu bainakum muharrama, na nimejalia baina yenu kwamba ni haramu. Maadamu mimi haramu ni haramu kwangu kuwadhulumu, na ni mimi ndo nimejiharamishia, basi na ninyi baina yenu msidhulumiane. Waja'altu bainakum muharrama, na nimejalia kwamba dhulma ni haramu kwenu. Bimaana hakuna mtu ana haki ya kumdhulumu mwenzake, awe yamshinda mali, awe yamshinda nguvu, awe yamshinda nasaba, awe yamshinda cheo, awe yamshinda kwa jambo lolote. Bimaana hakuna mtu ambaye amepewa ruhusa kumdhulumu mwenzake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha fadla zake juu yetu na utukufu wake, na uwezo wake. Fala tadhalamu, msidhulumiana. Kisha Mwenyezi Mungu atubainishia kwamba sisi twataka khairi, na khairi hii hatuwezi kupata ila kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, na khairi hii hakuna anayemilika isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dalun illa man hadaitu, enyi waja wangu nyote muko katika upotofu isipokuwa yule ambaye nitakayemuongoza. Tumomba Allah tuongoze. Kisha Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi kullukum arun kullukum ja'i'un illa man at'amtu fastat'imuni ut'imkum, enyi waja wangu nyote mko katika hali ya dhiki na njaa na ufukara isipokuwa yule ambaye nitakayemlisha, nitakayemruzuku, nitakayempatia neema. Kullukum ja'i'un, bali mambo madogo kama chakula hamwezi kupata, hamuwezi kuzuia njaa yenu, hamuwezi kushiba isipokuwa kwa idhini yangu. Illa man at'amtu, isipokuwa yule ambaye nilimpatia neema nikampatia chakula. Fastat'imuni ut'imkum, mwataka khairi, muna shida ya njaa, niombeni mimi niwalishe, nitawalisha. Kisha Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum arun illa man kasautu, nyote mko katika hali ya uchi, hamuna mavazi. Fastaksuni aksukum, niombeni mimi mavazi nitawavisha. Kwa hivyo hizi ndo neema ambazo mwanadamu ahitaji muhimu zaidi katika dunia ya kibinafsi. Mwanadamu mambo anahitajia nafsi yake ni hidaya, ni chakula, ni mavazi. Mengine twashirikiana, kama ni nyumba, kama ni amani, kama ni mke, mengine ni ya kushirikiana. Lakini fard fard, kila mmoja mmoja, hakuna mtu aweza kukaa bila hidaya, hakuna mtu aweza kukaa bila njaa, hakuna mtu aweza kukaa bila mavazi. Kwa hivyo ikiwa mambo yenu ambayo mnahitaji nyinyi wenyewe hamwezi kuyapata, basi kuyapata kuwasaidia wengine, kuwasimamia wake zenu, kuwasimamia watoto wenu pia hamwezi. Madamu yenu mnayomiliki, mnayohitaji ya nafsi zenu hamuyamiliki, mimi ndo ninayemiliki. Mimbabi aula, yale mengine hamwezi pia kuyamiliki. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kando na kutukumbusha fadhila zake na utukufu wake na ukubwa wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha uwezo wake na rahma yake aliyokuwa nayo juu yetu. Kisha Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum, kwa hakika nyinyi, tukhtiuna bil-laili wan-nahar, mwanikosea usiku, mwanikosea mchana. Ni mangapi ambayo naamrisha muyafanye hamuyafanyi? Ni mangapi ambayo nayowakataza muyafanye mwayafanya na kuyakimbilia kuyafanya, ili hali nimewakataza? Ni neema ngapi nimewaneemesha mwatakana munishukuru, bali mwatumia hizo neema kuniudhi mimi na kunipiga mimi vita. Kisha Mwenyezi Mungu asema, si usiku si mchana, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum, kwa hakika nyinyi, tukhtiuna bil-laili wan-nahar, usiku na mchana mwanikosea. Madamu mwanikosea, fastaghfiruni, niombeni msamaha, aghfir lakum, nitawasamehe. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea kusema, ya ibadi innakum. Kisha Mwenyezi Mungu atuonesha ya kwamba kule kumwomba msamaha hatujafika daraja ya kuweza kumudhi. Msione kwamba waja wangu kwamba mwaniomba mimi msamaha mwanifaa mimi, la. Mwenyezi Mungu aendelea kutufafanulia uwezo wake na ukubwa wake, asema, ya ibadi innakum lan tablughu dharri fatadhurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni, enyi waja wangu, hamujafika daraja, hamujafika cheo, hamujafika hadhi ya kuona kwamba mwaweza kunidhuru na mimi nikadhurika, wala hamuwezi kufika daraja au cheo au mkafika hadhi kiasi cha kuwa mkaona kwamba mtanifaa nikanufaika. Hamwezi, hamujafika wala hamutawahi kufika. Mkifanya madhambi msione kwamba mwanidhuru mimi, na mkiniomba msamaha msione kwamba mwanifaa mimi. Kisha Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum, law tuanze kuanzia mwanzo wenu wa kwanza ni Nabillahi Adam, Wa akhirakum, na atakayekuwa mwisho yule atakayezaliwa siku ya Kiyama. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau nyote kuanzia mwanzo Nabillahi Adam mpaka mwisho atakayezaliwa siku ya Kiyama, nyinyi nyote, si wanadamu peke yake, hata majini, kanu ala afjar qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a, mutakuwa ni watu waovu. Tafuteni mtu aliyekuwa muovu zaidi, tuseme Iblis au Firaun, nyote kuanzia Nabillahi Adam mpaka atakayekuwa mwisho katika jini na insi, mukaamua mukuwe nyote mwaovu kama Firaun, hamunipungizii chochote. Kisha Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Enyi waja wangu, lau mutakuwa watu wema nyote kuanzia Nabillahi Adam mpaka atakayekuwa mwisho siku ya Kiyama atakayezaliwa katika wanadamu na majini, mutaamua kuwa ni watu bora, mutakuwa ni watu bora kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna aliyekuwa anataka kushinda Mustafa salawatu rabbi wasalamu alayhi. Lau nyote mutakuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma zada dhalika fi mulki shay, hamuniongezei chochote katika ufalme wangu. Allahu akbar. Ndo misdaq yaqulu ta'ala, man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha. Misdaq qawli ta'ala, enyi waja wangu, man amila salihan, mkifanya mema ni kwa nafsi zenu, wa man asaa, na mkifanya maovu, fa'alayha, ni juu ya hizo hizo nafsi zenu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha namna ufalme wako ulivyokuwa mkubwa. Bimaana hatumuongezei chochote wala hatumpunguzii chochote. Lau sote tutakuwa kama Firaun, lau tutakuwa kama Iblis, hatumpunguzii Mwenyezi Mungu lolote. Lau sote tutakuwa kama masahaba, bali sote tutakuwa kama mitume, bali sote tutakuwa kama Jibril na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatumuongezei Mwenyezi Mungu lolote katika ufalme wake. Kisha Mwenyezi Mungu atupatia mfano mdogo tuweze kufahamu ufalme wake vile ulivyokuwa. Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum, lau mtu wa kwanza Nabillahi Adam, wa akhirakum, mpaka atakayezaliwa mwisho siku ya Kiyama, wa insakum wa jinnakum, katika wanadamu na majini, qamu fi sa'idin wahid, nyote mutakuja mukae musimame katika sehemu moja, tuwakusanye pote sehemu moja. Fasaluni, kila mmoja akaniuliza anachotaka. Mimi nikasema, ya Rab, nataka ilmu, nataka mali, nataka nyumba, nataka ardhi, nataka mke wa pili. Mwingine akaja, nataka kadha wa kadha wa kadha. Kila mmoja akamuuliza Mwenyezi Mungu anachotaka, kuanzia Nabillahi Adam mpaka atakayezaliwa siku ya Kiyama, katika wanadamu na majini. Kila mmoja akamuuliza Mwenyezi Mungu anachotaka. Qamu fi sa'idin wahid, mukasimama katika sehemu moja, tukawakusanya katika ardhi moja. Fasaluni, mkaniuliza mnachotaka. Fa'ataitu kulla wahidatin mas'ala, kila mmoja nikampa anachotaka. Ma naqasa dhalika mimma indi, haipunguzi chochote katika ufalme wangu, illa isipokuwa mfano nitakaowapatia, kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahr, ni kana kwamba mmoja wenu achukue sindano aitumbukize katika bahari kisha itoe. Je, ile sindano imepunguza maji kwa imeipunguza bahari maji yake? Hasha wakalla. Na katika hadithi nyingine Mwenyezi Mungu asema, khazainullahi mal'a, hazina ya Mwenyezi Mungu imejaa, la taghidhuhu nafaqa, hautaona kwamba imewahi kupungua hazina ya Mwenyezi Mungu. Alam tarau, kwani nyinyi hamuoni, kaifa anfaqa Allahu mundhu an khalaqa as-samawati wal ard, hamuoni namna Mwenyezi Mungu anavyotoa katika hazina yake toka aumbe mbingu na ardhi, haijampunguzia lolote.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatumpunguzii chochote, na Mwenyezi Mungu ni mkwasi na ufalme wake hamna mfano wake. Kisha Mwenyezi Mungu asema, kwa nini Mwenyezi Mungu ataka tufaulu? Na ni nani atakayefaulu? Na ni jambo gani litafanya mtu afaulu na mwingine afeili asifaulu? Kisha Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, kwa hakika siku ya kiyama mkija mbele yangu nitawafanyia hisabu kulingana na amali zenu. Faman wajada khairan, yule atakayekuja siku ya kiyama akutane na khairi mbele yangu, Allahumma ja'alna minhum ya Rab, nahnu wa walidina wa lijami'il muslimin. Atakayekuja siku ya kiyama akutane na khairi kwangu, falyahmadillah, basi amhimidi Mwenyezi Mungu. Waman wajada ghaira dhalik, na yule atakayekuja siku ya kiyama kisha aone mambo sivyo anavyotarajia, kisha aone kwamba hajakutana na khairi, bali amekumbana na shari na hisabu na adhabu na kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu isipokuwa nafsi zake. Kwa nini? Kwa sababu alipo kitakachomfanya yeye aingie motoni ni madhambi, na madhambi alipokuwa duniani Mwenyezi Mungu asema, umenikosea usiku na mchana, niombe msamaha nitakusamehe. Amemkosea Mwenyezi Mungu, juu yake hakutaka kuomba. Mwanzo kosa ni kwamba ashafanya dhambi, kisha baada ya kufanya dhambi hataki kuomba msamaha. Sasa Mwenyezi Mungu asema fala yalumanna illa nafsa, hata baada ya kunikosea nilimpa fursa lakini hakutaka, akiingia motoni basi alitakaye mwenyewe. Nasallallahu salamata wal afia. Ahibati fillah, kuna baadhi ya masail muhimu turudi nyuma tuweze kufafanua. Nukta ya kwanza, Mwenyezi Mungu asema ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, nimewaharamishia dhulma juu ya nafsi zenu. Dhulma ni nini? Dhulma imma usiwe ni mwenye kumpa Mwenyezi Mungu haki yake, au kuwakosea waja Mwenyezi Mungu katika haki yako, haki yao. Dhulma ni kuwakosea wanadamu na kumkosea kiumbe Mwenyezi Mungu hata kama si mwanadamu, na kumkosea Mola wako. Na kando na hayo, wewe mwenyewe kujikosea nafsi yako. Bimaana kuna mambo umeruhusu wewe mwenyewe nafsi yako ya kupeleke namna inavyotaka, namna nafsi inavyotaka, na wewe ukashindwa kuidhibiti nafsi yako, ukairuhusu nafsi yako ikupeleke huku na huku. Adh-dhulmu ala an-nafs wadh-dhulmu ala al-khalq wadh-dhulmu ala al-khaliq. Sasa zote hizi ni dhulma, na dini ya Mwenyezi Mungu imekuja kukamilisha mja kuchunga haki ya Mola wake, kuchunga haki ya waja wake, kuchunga haki ya viumbe, kuchunga haki ya Muumba na kuchunga haki ya nafsi yako. Nafsi yako ina haki juu yako, ipatie nafsi yako haki yake. Kama vile Abdullah ibn Amr ibn al-As, sahabi al-jalil. Huyu sahabi alikuwa akifunga kila siku, halali usiku, akiswali kila usiku, akimaliza Qur'ani kila siku, bali ikafika wakati akampa talaka mke wake, haezi kukaa naye. Fakana mashghulun bil ibada, mpaka mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akamshika mkono akampeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumshtaki, akamwambia ya Rasulullah, mimi nimesilimu, nimeingia katika Uislamu na mwanangu huyu ameingia katika Uislamu. Na Abdullah ibn Amr na babake Amr ibn As walikuwa wamepishana kwa miaka mingapi? Nani ajua? Japokuwa sina zawadi. Nani anaweza kubahatisha baba na mtoto wamepishana kwa umri wa miaka mingapi? Wamepishana kwa umri wa miaka 12. Amr ibn As alioa akiwa na miaka 11, miaka 12 akampata mtoto Abdullah ibn Amr ibn As. Kwa hivyo vijana inshallah tuozeshe inshallah. Alhasil, Amr ibn As radhiallahu anhu, ikawa sasa babake akimwambia hasikii. Na wajua saa zingine mtu huwa mapema. Sasa ikawa mtoto wake wamekaribiana kama ndugu yake, akamshika akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshtaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la illa linafsika alayka haq wa li'ainika alayka haq. Kisha mwisho Mtume akamwambia walizawjika alayka haq fa'ti kulla dhi haqqin haqqa.
Nafsi yako ina haki juu yako, mwili wako ina haki juu yako. Akamwambia Rasulullah, mimi naweza kufunga kila siku. Mtume akamwambia funga siku tatu kila mwezi. Akasema utiqu akthar min hadha. Akamwambia funga Jumatatu Alhamisi kila mwezi, kila wiki. Asema utiqu akthar min hadha, mimi nataka kufunga kila siku. Mtume basi akamwambia funga saum Nabillahi Daud. Akafunga siku moja, siku nyingine akaja. Qur'an akamwambia maliza kwa siku 10. Akasema la, naweza kumaliza kila siku. Akamwambia basi maliza kwa siku 7. Akasema naweza kumaliza. Akamwambia maliza siku 3. Akamwambia naweza kila siku. Mtume akamwambia la, usipitishe siku 3. Ulama wakasema, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mtu haezi, la yafqahu ahadukum alquran, mmoja wenu haezi kufahamu Qur'an ikiwa atamaliza kila siku. Sasa ikiwa ala shakli daimuma, kila siku mtu amaliza Qur'ani, itakuwa ufahamu wa Qur'ani haujamwingia. Lakini mtu akitaka kufahamu Qur'ani zaidi siku 3, isipokuwa msimu wa khairi kama Ramadhani, kama 10 Dhulhijja, msimu wa khairi mtu aweza kusoma Qur'ani kwa wingi, hata amalize Qur'ani mara moja au mara mbili kwa siku, namna alivyofanya Imamu Shafi'i. Mahala shahid ni kwamba nafsi ina haki juu yako, waja Mwenyezi Mungu ana haki juu yako, na pia Mola wako ana haki juu yako. Ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kuchunga haki ya nafsi yake na haki ya Mwenyezi Mungu, lakini hachungi haki ya waja wa Allah, itakuwa ni makosa. Tunaona baadhi ya ndugu zetu, Masha Allah, ikija katika ibada zao, katika swala zao, lakini hawajui kukaa na watu, hawajui kukaa na ndugu zao, hawajui kukaa na wazazi wao, hawajui kukaa na wake zao, hawajui kukaa na watoto wao. Muhimu ni ibada, safu ya kwanza humkosi. Hii itakuwa naqs, atakuwa na upungufu. Na utaona wengine Masha Allah hodari, wajua hakuna watu wenye tabia kama wao, hakuna watu wanavyosema roho safi kama wao, hakuna watu wanavyosaidia watu kama wao, lakini ibada mzito, haki ya Mwenyezi Mungu ni uzito, hatekelezi. La, dini ya Mwenyezi Mungu imekamilika. Ikiwa mtu atachunga haki ya Allah na hachungi haki ya waja, atakuwa amekosea. Na hii utaona wazi katika Suratul Maun. Suratul Maun. Suratul Maun, Maun ni chombo kama bakuli hivi au sufuria au qas'a. Ikiwa jirani kuna vitu mtu akikuomba hufai kumkataza. Jirani akiomba chumvi, akiomba sahani, Mwenyezi Mungu asema wayamnauna al-maun, katika sifa watu wa motoni wachoyo kiasi cha kuwa jirani mwambie anunue. Aib. Kweli wewe wafunga waswali, lakini lazima uchunge haki ya kusaidia watu wenzako na haki ya jirani na haki ya Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha hii wazi katika Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Araaita alladhi yukadhibu bid-din. Mwenyezi Mungu asema, je, waona wale ambao hukadhibisha siku ya Kiyama? Sifa ya watu wa motoni ni kwamba wanakadhibisha siku ya Kiyama. Na mtu anapokuwa anasahau siku ya Kiyama, ama anakadhibisha siku ya Kiyama, ama akataa kwamba kuna siku nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, ama asahau kwamba kuna siku nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, mtu kama huyu huwa yuishi maisha bila kujali. Huvuruga, akaiba, akaua, akazini, la yubali aslan, hajali. Tofauti na yule ambaye anayejua kwamba nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, kuna hisabu, kuna kufufuliwa. Mtu kama huyu huwa na hadhari, namna alivyobainisha Mwenyezi Mungu katika Suratul Mutaffifin, wale ambao wanaofanya biashara na kufanya dhulma na kuwaibia wateja wao, Mwenyezi Mungu asema wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Ni watu ambao wafanye biashara wanaponunua bidhaa wataka bidhaa kwa ukamilifu, bali ataka kuongezewa kidogo, lakini anapouzia wateja wake huwauzia kwa kasoro, hawapati kwa ukamilifu. Kisha Mwenyezi Mungu asema ala yadhunnu, hao kweli wafikiria kwamba annahum mab'uthun, wakumbuka kweli watafufuliwa hawa, liyaumin adhim, siku nzito hiyo, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambao watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Bimaana lau wangekumbuka kuna hisabu, lau wangekumbuka kuna kiyama, lau wangekumbuka kuna siku tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, hawangethubutu kwenda kudhulumu watu. Wabilaks, yule ambaye atakayefaulu siku ya kiyama, katika sababu ya kwanza ni kwamba ni mtu alikuwa jitayarisha na hisabu, na hii ni wazi katika Qur'ani. Mmoja wetu, Allahumma ja'alna minhum ya Rabb, Mmoja wetu atakapopewa kitabu kwa mkono wa kulia afurahi, kwa sababu ukipewa kwa mkono wa kulia we mtu wa peponi. Atakapopewa kwa mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu asema fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia, someni kitabu changu, mimi nilifanya khairi nikiwa duniani. Kwa nini? Inni dhanantu anni mulaqin hisabi, nilikuwa najua kuna siku nitafanywa hisabu, ndio maana nilijipanga nilipokuwa duniani. Mahala shahid ni kwamba mtu kughafilika na siku ya kiyama, ama kusahau siku ya kiyama, ama kukataa kwamba kuna kiyama, humpelekea mtu kuishi maisha ya kidunia kwa huria anayotaka bila kuchunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalia mfano wa mtu ambaye anayefanya dhulma, hachungi haki ya Mwenyezi Mungu na haki ya waja wa Mwenyezi Mungu, mahali itakapompelekea, itakamfanya afikie, itakampelekea mpaka afikie kuwakosea waja wa Mwenyezi Mungu na kumkosea Mwenyezi Mungu. Araita alladhi yukadhibu biddin, je, mwamwona yule ambaye anayekadhibisha siku ya Kiyama? Kule kukadhibisha siku ya Kiyama humfanyaje? Fadhalika alladhi yad'u yatim, hana huruma na yatima. Ni yule ambaye kwa sababu asahau kuna siku ya Kiyama awadhulumu mayatima na kuwadhalilisha na kuwaudhi na kuwafanya wahisi unyonge. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, wala hasaidii maskini wala hahimizi maskini kusaidiwa. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, na hawa wataingia motoni kwa sala zao. Kwa nini? Swala hawaswali kwa wakati, aswali anapotaka, aswali atakapoamka, aswali atakapoona watu. Hachungi haki ya Mwenyezi Mungu, hachungi haki ya waja wa Mwenyezi Mungu. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun, wakiona watu ndo wajionyesha wafanya khairi, na juu yake wayamnauna almaun. Akija mtu akiomba nataka kijambo kidogo, kitu kidogo. Kuna mambo kiubinadamu, kuna mambo mtu akiomba ni aibu kumkataza. Mwambie unzidi kila siku waomba. Fi baadhi al-umur aib. Na katika aibu ni mathalan mtu kukuomba, mathalan Mwenyezi Mungu ametoa mfano katika aya hii, ankuja mtu omba bakuli mathalan, mama ana wageni nyumbani kwake, akaja kuomba masinia kwa sababu afuturisha watu, kuna wageni wanakuja, ambia amwambia hatutaki, aibu. Mwenyezi Mungu asema hii si sifa ya watu wa peponi. Mahala shahid ni kwamba sura hii yatufundisha kwamba tuwe ni wenye kuchunga haki ya Mwenyezi Mungu swala na haki ya waja Mwenyezi Mungu. Wa hadha huwa dhulm. Ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dalun illa man hadaitu, nyote mko katika hali ya upotofu. Hapa kuna masala tatu muhimu. Jambo la kwanza, alhidayah biyadillah, haiko kwa mkono wangu wala kwa mkono mwingine. Hidayah ni uongofu, na Mtume sallallahu alaihi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha katika Qur'ani tumuombe, iyyaka na ihdina siratal mustaqim. Kila siku tutasema tumuomba Allah tuwafikie na tupate uongofu. Masala ya pili, hidayah haitoshelezi kwamba watia dua peke yake. Ukitaka kuongoka lazima uchukue sababu za kupata hidayah. Mathalan, wewe kufanya bidii katika ibada, wewe kutafuta ilmu, wewe kutafuta marafiki au watu ambao watakuhimiza katika taa ya Mwenyezi Mungu. Haitoshelezi mtu kusema ihdina siratal mustaqim kisha iwabakia pale pale, la. Kwa hivyo masala ya pili ni kwamba hamna budi, lazima mtu atafute asbab, na Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, na Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake. Ukimwomba uongofu na ukaleta sababu ya kupata hidayah, Mwenyezi Mungu achukua ahadi kwamba atakupatia hidayah. Mwenyezi Mungu asema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watakaotafuta sababu za kupata hidayah wakafanya bidii na kujitolea mhanga, basi watu hawa Mwenyezi Mungu awaahidi atawapatia uongofu.
Tumomba Allah tupatie tawfik tuweze kupata hidayah. Masala ya tatu juu ya hidayah, wewe ukifanya bidii juu ya nafsi yako, garanti utapata hidayah. Ukitia dua, ukafanya bidii juu ya nafsi yako, garanti 100% Mwenyezi Mungu akuahidi utapata hidayah. Lakini masala ya tatu, wewe ukifanya bidii kwa mtu mwingine, labda mtoto wako umemlea, umemfundisha, umemsomesha, mke wako umemsomesha, wampatia nasiha, kijana wako, ndugu yako, it's not guaranteed. Hidayah ya mtu mwingine haijafungamana na bidii yako, japokuwa kufungana bidii ni sababu nzuri, kutia dua na kumpatia mawaidha na kumsomesha na kumwelekeza na kumnasihi ni wajibu. Lakini je, unapomsomesha mtu na kumpatia nasiha mtu na kumwombea dua mtu, je, is it guaranteed? Je, Mwenyezi Mungu amekuahidi atamuongoza? La, haujaahidiwa. Mwenyezi Mungu akitaka atamuongoza au hatamuongoza, lakini haiko kwa mikono yako. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Tupata faida gani katika hii masala ya hidayah? Mwanzo kabisa, ukimwona mwenzako amepotea, ujue kwamba yeye kupotea na wewe kuongoka yote iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Sasa jambo la kwanza, muombe Mwenyezi Mungu akupe thabati katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wala usimtie aibu mtu kwa kupotea, kwa sababu wewe hukufanya kwa bidii yako. Kullukum dalun illa man hadait, ni Allah ndo aliyekujalia. Na ukachukua sababu, Mwenyezi Mungu akakuwafikia, ukatafuta sababu za hidayah, akakupa hidayah. La pili katika masala ya hidayah pia, katika malezi, sisi tuwalea watoto wetu kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupatia mtoto katika hali ya fitra, usafi. Mtoto yuko katika nature yake, hajui maasi, hajui machafu, hajui maovu, hajui kufr, hajui shirk. Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto amezaliwa katika nature kwamba yuwapenda Mwenyezi Mungu, yuwampenda mtume wake, yuwapenda taa na yuwachukia maovu. Sasa yale mazingira tutakayoyafanya ndio yatakamfanya mtoto abadilike, imma atoke, imma abakie katika maumbile yake apende khairi, au atoke katika maumbile yake apende shari. Sasa ni kulingana na mazingara tutakayotengeneza majumbani kwetu. Akienda madrasa atapata mazingara gani? Majirani, akipa skuli, ni ile mazingara ndio atakayemlinda mtoto yule. Sasa wewe kama mzazi, jukumu lako ni kumlinda huu mtoto abakie katika mazingara ya khairi, ili asitoke katika taa na asiwe ni mwenye kukimbilia maasi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa kazi yako rahisi, mtoto yupenda khairi. Sasa ni wewe umlinde aendelee kupenda khairi, asiwe ni mwenye kupenda shari. Mwenyezi Mungu hatakutupatia mtoto kwamba yupenda shari, asili ya mtoto yupenda khairi. Na wewe kama mzazi ni kufanya asbab, ni kumuongoza, ni kumsomesha, ni kumlea, ni kumfanya huu mtoto apende dini ya Mwenyezi Mungu na ayatekeleze yale ambayo aliyosomeshwa. Si mtoto asomeshwe kitu madrasa, akija nyumbani una mambo tofauti. La, kule kumfanya aende akatafuta ilmu umetekeleza wajibu, na pia kuna wajibu ya kumfanya huyu mtoto atekeleze. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, allimu auladakum as-sala wa hum bisab'a, watoto wenu wakifika miaka 7 wafundisheni wapate kujua kuswali, ni muhimu wapate ilmu. Sasa lakini hii swala lazima atekeleze. Akifika miaka hatekelezi swala, mchape. Wadribuhum bi'ashr, akifika miaka 10 haswali, kidogo mtandike kidogo. Kwa nini? Kwa sababu jukumu lako ni umfundishe ilmu na atekeleze hiyo ilmu. Nafikiri tutafahamiana. Sasa wewe ushatekeleza wajibu wako na ushatia dua na umemwombea, huku watafuta asbab na huku watia dua, khair umefanya kadri ya uwezo wako. Kisha baadaye una bidii yako yote, mtoto akishaenda university akirudi amekuwa ni mtofauti. Sasa wewe kama mzazi utalaumiwa siku ya kiyama? La, addaita ma alayk. Na hidayah ya huu mtoto haiko kwa mikono yako. Wewe ni kumtilia dua na kuleta asbab. Na tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie hidayah sisi na watu wetu.
Tayib, kullukum ja'iun illa man at'amtu. Hapa inakuja mas'alati sual, sual alhidayah, sual an-nas. Khairi yote kwa katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Na mwanadamu akiwa ni mwenye kujitegemea na akawa ni mwenye kula jasho lake, Mwenyezi Mungu humbarikia katika jasho lake. Tafuta mtu yeyote aliyefaulu kidunia, hatuzungumzi kiakhira, kidini. Tafuta mtu yeyote aliyetafuta kidunia, aliyefaulu kidunia, utamwona huyu mtu hakuwa na tabia ya kuombaomba. Sunna ya Mwenyezi Mungu ni kwamba manjadda wajad, ukifanyia bidii dunia yako utapewa kulingana na fungu lako. Lakini ni vigumu sana kuona mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemfikisha mbali katika dunia yake na pia ana bado tabia ya kuombaomba. Hizi mbili haziendi pamoja. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man sa'ala an-nasa takathuran, mwenye kuomba watu ili hali yeye anayo namna, aweza kujikimu, aweza kufanya bidii akajitosheleza, lakini bado tu yeye ataka ziada, na ziada yuenda kuwakalifisha watu wamsaidie, ili hali yeye mwenyewe aweza kujisimamia. Mtu kama huyu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fataha Allahu alayhi baba al-faqr, Mwenyezi Mungu humfungulia mlango wa umaskini. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu akikufungulia mlango wa umaskini, nani ataweza kukuondosha katika umaskini? Kila ukisaidiwa, ukishatatua shida moja, shida nyingine inaibuka. Ukishatatua shida, shida nyingine inaibuka. Kwa hivyo ni kumuuliza Mwenyezi Mungu, sawa ni vyakula au mavazi. Kullukum ja'i'un illa man at'amtu fastat'imuni ut'imukum, kullukum 'arun illa man kasawtu fastaksuni aksukum. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubainishia kwamba sisi tukosea. Madamu sisi ni waja ambao tukosea, na madhambi tunayofanya imma tukosea Mwenyezi Mungu ama tukosea viumbe vya Mwenyezi Mungu. Na yale katika madhambi, kama tushaeleza katika mwaka jana darsa, tulisema dhambi tunazozifanya ni aina tatu. Ni khairi ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha ufanye, hukufanya. Mwenyezi Mungu akuamrisha tuswali, atuamrisha tuswali, kisha labda tusiswali. Mwenyezi Mungu atuamrisha tusifanye jambo fulani, tusiibe, tusiseme uongo, tusizini, twafanya. Mwenyezi Mungu atuamrisha tumshukuru kwa neema zake, neema zake hatumshukuru, bali hizo neema twazitumia katika kumudhi Mwenyezi Mungu na kumkosea. Kwa hivyo madhambi ni hizi tatu, na haya twayafanya usiku na mchana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu msamaha, na sisi wafuasi wake lazima tumuige katika hili jambo, tu ni katika wale ambao tunamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra, kwa siku namuomba Mwenyezi Mungu msamaha mara 100, au katika riwaya nyingine imekuja 70 marra. Mtume asema, Mola nisamehe, ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi nakuomba nisamehe, mara 100. Wa huwa khairu khalqillah wa qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Tayib, kisha Mwenyezi Mungu ashatubainishia kwamba sisi anapotuambia tumombe msamaha, si ati kwamba tumuongezea lolote au tumpunguzia lolote. Na Mwenyezi Mungu ufalme wake na ukwasi wake na anayomiliki ni mengi. Lau kila mmoja atamuomba Mwenyezi Mungu atapata. Tayib, hapa pana masala muhimu katika kumuomba Mwenyezi Mungu. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasaluni wa a'taytu kulla wahidatin mas'ala ma naqasa dhalika mimma 'indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Ikiwa tutamuomba Mwenyezi Mungu, lazima tuwe na sifa mbili. Sifa ya kwanza, kumtambua Mwenyezi Mungu. Na ni vizuri umtambue Mwenyezi Mungu kwa njia mbili, kwamba Mwenyezi Mungu Rahim, Mwenyezi Mungu ana huruma na wewe, na Mwenyezi Mungu hana chuki na wewe. Ikiwa ni dhambi ukimwomba msamaha atakusamehe, Na Mwenyezi Mungu kwa rahma zake, ikiwa kitu ina khairi na wewe atakupa, kama haina khairi na wewe hatakupa. Pia masala nyingine muhimu kumdhania Mwenyezi Mungu kwa uzuri ni kujua kwamba Mwenyezi Mungu Qadir, Mwenyezi Mungu ni mweza. Sasa unapomuomba Mwenyezi Mungu, husnu dhanni matlub, kumdhania Mwenyezi Mungu ni jambo matlub ambalo ni lazima katika dua yako. Na kitu kitakusaidia wewe uwe na dhana nzuri kwa Mola wako, annahu rahimun wa annahu qadir. Mwenyezi Mungu ana huruma na wewe, na huruma mama yako aliyekuwa naye juu yako na Mwenyezi Mungu aliye naye juu yako, ya Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko ya mamako. Mwenyezi Mungu asema wa rahmati wasi'at kulla shay. La pili, kumdhania Mwenyezi Mungu kwa uzuri katika nukta ya kwanza, pia ujue anna Allaha qadir, Mwenyezi Mungu ni mweza. Na hakuna hadithi, hakuna yani hadithi itakayokufahamisha uwezo wa Mwenyezi Mungu kama hii hadithi. Leo kila mmoja tutamwomba Mwenyezi Mungu tunachotaka, haimpunguzi Mwenyezi Mungu lolote. Kwa hivyo tuwe na hamu katika kumwomba Mwenyezi Mungu. Masala ya pili, tunapomwomba Mwenyezi Mungu, jambo la pili, jambo la kwanza husnu dhann, na husnu dhann kujua kwamba anna Allaha rahim, anna Allaha qadir. Masala ya pili ni kwamba umuombe kwa yaqini. Maadamu Mwenyezi Mungu ana huruma na mimi, maadamu ni mweza, basi ni muombe kwa yaqini. Yaqin inayotakana katika dua, usimwombe kwa shaka, atanipa hanipi, la, haitakani namna hiyo. Sikizeni asemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadith alladhi akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak, hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam yaqul ud'u Allah, muombeni Mola wenu, wa antum muqinuna bil ijaba, ili hali nyinyi muna matarajio na yaqeen kwamba Mwenyezi Mungu atapokea dua zenu. Wa'lamu, jueni ya kwamba anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu la yaqbalu du'ain min qalbin ghafil, Mwenyezi Mungu hakubali dua kutoka moyo ulioghafilika. Imam Tarawih atia dua, wewe hata humu amin amin amin, la. Wataka dua ya imamu na yako ipite au yako ipite, sema amin ili hali moyo wako na ulimi wako na akili yako zimefungamana. Lakini ikiwa utaomba dua ili hali huzingatii yasema nini ama wasema nini, basi dua hiyo Mwenyezi Mungu haangalii. La yakbalu dua, Mwenyezi Mungu hakubali dua min qalbin ghafil, moyo ulioghafilika. Kwa hivyo hii hadith yatuonesha uwezo wa Mwenyezi Mungu na utukufu wake na rahma yake, na pia ni juu yetu sisi tuwe na yaqini ya kwamba Mwenyezi Mungu yuweza, na tumwombe kwa yaqini ili hali moyo wetu na ulimi wetu na akili yetu zimeambatana na dua zetu zitakubalika. Kisha kumalizia, Mwenyezi Mungu asema ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, kwa hakika ni amali zenu nitakawafanyia hisabu. Na hisabu utafanyiwa kulingana na rekodi namna ilivyoandikwa, na kila kitu yaandikwa, hakuna kitu usahaulika. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, wajua mnayoyafanya. Na hata neno utakalolisema litaandikwa, wacha vitendo, neno moja utakalolisema litaandikwa. Mwenyezi Mungu asema idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Leo ikiwa nitasema neno la khairi, subhanallah, malaika ashaandika thawabu. Ikiwa nitamtukana mtu nimwambie mjinga, kule kumtukana ishaandikwa na katika neno ovu. Na watu wema Mwenyezi Mungu atawahafifishia hisabu, kwa sababu hisabu ni rekodi yako, yale yaliyoandikwa ndio utafanywa nayo hisabu. Na Mwenyezi Mungu asema innama hiya a'malukum uhsiha lakum, ni amali zenu utakawafanyia nazo hisabu. Hakuna mtu atakayefanywa hisabu ya mtu mwingine. Mwenyezi Mungu asema wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atakayebebeshwa madhambi ya mtu mwingine.
Unless awe amesababisha lile dhambi, yeye ndo alimfundisha shari, yeye ndo amemfundisha ovu. Wewe madamu umemfundisha, yule yapata dhambi na wewe yapata dhambi, kwa sababu wewe ndo ulimfundisha. Hali kama hiyo utabeba dhambi ya mtu mwingine. Ndugu Muislamu, hali kama hii, wale ambao waliomkosea Mwenyezi Mungu, kuna wale ambao Mwenyezi Mungu atawahafifishia hisabu, na tuomba Allah tujalie miongoni mwao. Yu'radu alayhi ardan, ataletwa hisabu, ulifanya hivi, twende mbele, ulifanya hivi, twende mbele, ulifanya hivi, haya mpatieni kitabu chako mkono kulia, ingie peponi. Allahumma ja'alna minhum. Lakini yule ambaye atakayeulizwa kila dogo na kila kubwa, huyo ashapata adhabu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nuqisha udhib, ikiwa utaulizwa kila dogo, basi wewe ushapata adhabu. Fanya hivi, kisha baadaye saa 8 ukafanya vipi, kisha ulipotoka kununua miraa ukaenda wapi, kisha katika kile kikao ukasema nini siku hiyo, kisha baada hiyo kikao ukafanyaje, kisha uliswali asri siku hiyo, magharibi uliswali, kisha baada, yani detailed, moja baada nyingine. Man nuqisha udhib, atakayefanywa niqash kila kitu, basi huyu ashapata adhabu. Amma mu'min yu'rad alayhi ardan, afanywa kijuujuu haraka haraka, upesi upesi, amaliziwe. Lakini yule atakayesimamishwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu azungumza juu ya hawa watu ambao watakaofanywa niqash, watakaoulizwa kila dogo kubwa, Mwenyezi Mungu abainisha hali yao. Watakapopewa kitabu hichi wataangalia, mali hadha alkitab, kina nini hiki kitabu? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu aina gani hii? Haikuacha dogo, haikuacha kubwa, ila kimefika hapa. Sasa Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, ni amali zenu. Lakini kuna watu kwa rahma zake amali zao zitapitishwa haraka haraka na waingizwe peponi, na tumomba Allah tujalie miongoni wao. Faman wajada khairan, atakayepata khairi, falyahmadillah, amhimidi Allah. Waman wajada ghaira dhalik, na atakayekumbana na mengine, waliyadhu billah, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu nafsi illa nafsi yake, ajilaumu yeye mwenyewe. Alikosea, baada ya kukosea akapewa fursa aombe msamaha, kisha akabainishiwa na bado akakataa. Sasa ni yeye mwenyewe ndo aliyetaka adhabu. Ndugu Muislamu, na mwezi huu wa khairi ni mwezi wa kusamehewa madhambi. Mwajua kwamba mwezi huu ni fursa ya mtu kusamehewa madhambi, na asiyesamehewa madhambi ana laana. Ikiwa mtu hatanufaika na Ramadhani, na Ramadhani ikapita namna hii na hakusamehewa madhambi, huyu pia yuko katika hatari. Kwa hivyo mwanadamu ima anufaike ama asinufaike. Akinufaika na Ramadhani apata khairi, asiponufaika na Ramadhani kuna shari ya msubiri. Akinufaika na Ramadhani atasamehewa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Asiponufaika na Ramadhani abadahu Allah, asema Mtume sallam hadith Jibril alikuja akasema abadahu Allah, Mwenyezi Mungu amweke mbali. Man adraka Ramadhan thumma lam yughfar lah, yule ambaye atakayewahi mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha asisamehe, Mwenyezi Mungu ampeke mbali, ana laana Mwenyezi Mungu, yuko mbali na rahma ya Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ni mwezi wa khairi, ni mwezi wa kusamehewa madhambi, ni mwezi wa kupata tawfik ya kudumu katika kufanya ibada baada Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni madrasa. Namna utakavyoweza kuishi utaweza kudumu nao baada Ramadhani. Lakini ikiwa mtu hanufaiki na Ramadhani, mwezi ambao milango ya pepo yamefunguliwa, mwezi ambao milango ya moto amefungwa, mwezi ambao milango za mbingu na rahma zimefunguliwa, mwezi ambao mashaitani wamefungwa, ikiwa mtu hanufaiki na Ramadhani atanufaika lini? Ikiwa mtu habadiliki Ramadhani atabadilika lini? Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu anayopenda, tuepukane na yale ambayo Mwenyezi Mungu anayokataa. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda.
Allahumma wafiqna fi hadha ash-shahr al-karim lima tuhibbu wa tarda. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuq wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.